Fariki kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyotokea jioni ya Jumamosi kwenye barabara ya Mai Mahiu Narok katika mteremko wa Nairekia Enkare. Gari la kibinafsi liligongana ana kwa ana na trela na kusababisha vifo vya abiria saba na dereva wake waliokuwa wakielekea Kisii. Ripoti za awali zinaashiria kuwa trela hilo huenda lilipoteza mwelekeo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru anatuarifu mengi zaidi.
Haya ndiyo mabaki ya gari dogo lililokuwa likielekea kaunti ya Kisii. Watu wanane wakiangamia. Kwa mujibu wa shahidi kupitia njia ya simu, lori hilo linadaiwa kupoteza mwelekeo baada ya breki kufeli katika mteremko wa Nairekia Enkare.
Hiyo trailer hiyo huenda ilipoteza nafikiri brake huko juu. He lost control of the vehicle. Wakati alikuwa na descend, ndo akaenda akakutana na ile gari ingine ilikuwa inapanda head on.
Gari hilo lililoripotiwa kuwa la kukodi lilisafiri kutoka jijini Nairobi kuelekea Kisii. Inadaiwa dereva wa gari hilo hakufariki papo hapo, bali alipokuwa akipelekwa hospitalini.
Dereva alikufa immediately after the accident. Wale wenye alikuwa anabeba pia nao walikufa on the spot.
Miili ya waathiriwa imehifadhiwa katika chumba cha hifadhi ya maiti cha hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok. Dereva wa lori hilo akinusurika na kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali hiyo, wakati polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha ajali hiyo.
The driver of the truck did not die. Baada ya kufanyika hivyo, nasikia alisaidiwa tu na watu wakaenda hospitali ya Narok, na sijapata kuongea naye isipokuwa tu kuna management wale walipiga simu, walipigia mdosi wangu wakamweleza kuwa driver ako hospitali lakini ako sawa.
Tukio hili linazua tena wasiwasi kuhusu ubora wa hali ya baadhi ya magari aina ya trela barabarani, hasa katika barabara ya Nairobi Nakuru na za kusini magharibi mwa nchi ambazo zimeshuhudia ongezeko la ajali na vifo. Willy Dennis Njiru, TV47.